Karibu sana katika kipindi kingine cha kuangalia maandiko ya Quran. Leo tutaangalia sura ya 113 katika Quran yako. Inaitwa Al-Falaq na ni sura ambayo inahusika na kujikinga na maovu au kujaribu kujihami na maovu kwa namna fulani. Ngoja nafikiri tuanze kwa kuisoma, itakuwa ni vizuri. Ni sura fupi. Sura nyingi za Qurani ni fupi. Nafikiri zile ndefu tutakuja kupambana nazo huko mbele, lakini sasa hivi tunaangalia moja fupi. Inasema hivi: sema najikinga kwa Mola mlezi wa mapambazuko, na shari ya alivyo viumba, na shari ya giza la usiku liingiapo, na shari ya wanao puliza mafundoni, na shari ya hasidi anapohusudu. Okay, na nikiangalia tafsiri mbalimbali ni kama zinalingana. Nimejaribu kuangalia kama kuna tofauti na zipo ndogo ndogo ambayo tutaweza kuziangalia. Na moja ni kwamba kuna hiyo ya shari ambayo saa nyingine inatafsiriwa, kwa sababu ninapoangalia shari naona ni kama vile mkosi, kitu ambayo kinaweza kikao au watu wanapokufanyia ujanja fulani ambaye inakuharibikia, ambapo saa nyingine inatafsiriwa kama uovu, na saa nyingine uovu na capital D, yani D kubwa, ambayo ingeonyesha kwamba ni kitu kama kilicho hai, kama kishetani hivi, kama kiumbe fulani hai ambayo ina nguvu hiyo. Kwa hiyo hiyo ni mojawapo. Na kuna hiyo ya usiku inapoingia, kuna hiyo ya au giza, na halafu kuna hiyo shari ya wanao puliza mafundoni. Hiyo inakuwa kama vile ni uchawi, inakuwa wanawake. Kuna wengine wanataja kama wanawake wa kichawi, wengine ni kama wanasema tu ni kama uchawi wa kawaida. Halafu na ubaya wa wale ambayo wanakuonea wivu au hasidi anayehusudu. Kuna kitu kingine ambayo inaongelewa ni Al-Falaq na maana yake. Tafsiri moja ni bwana wa pambazuko, na hiyo inaonekana kwamba wengi wanapendekeza hiyo. Wengine wanasema kisima ndani ya moto ni tafsiri nyingine, au mbuga ambayo imo ndani ya moto. Sasa hiyo nafikiri hii ya kwanza ndio inaaminika zaidi. Inavyoonekana ukiangalia hiyo, kwanza inaonekana ni kama vile ni ombi au ni neno fulani ambayo Muhammed anasema. Inaonekana kwamba alikuwa anaogopa mapepo. Tunajua kwamba wengi walikuwa wanasema kwamba amepagawa wakati haya mafunuo yanakuja, na wengi waliamini kwamba alikuwa amepagawa. Kwa hiyo inawezekana alikuwa anaogopa mambo ya mapepo na nini na nini, na hiyo nafikiri ni kawaida katika dini nyingi, watu wanaogopa hiyo. Lakini kama yeye kweli ni nabii wa Mungu wa Biblia, ambapo anavyosema katika sura, baadhi ya sura, hana haja kuogopa. Hana haja kuogopa mapepo. Kwa hiyo tukijaribu kulinganisha na Yesu ambaye pia ni nabii wa Mungu aliye juu, na yeye hakuogopa mapepo. Wao walipomsogea tu, yani walikimbia, maana yeye alikuwa ni nabii wa Mungu kweli. Kwa hiyo mambo yote, nguvu zote za giza zilikuwa zinamkimbia, zinakuwa zinamuogopa kama nini. Hapo inaonekana Muhammed ndio anaogopa hayo mambo. Ndivyo mimi ninavyoona ninapoisoma, maana naomba alindwe na hayo mambo. Na ni kawaida kwa mwanadamu kuomba hivyo. Kwa mtu wa kawaida ni kawaida kuomba hivyo.
Ingawa unapokuwa na imani ya kwamba Mungu aliye hai anakulinda, huhitaji kuogopa kwa sababu aliye ndani yako ana nguvu kuliko aliye nje yako. Kwa hiyo, hiyo ni imani ya Kikristo. Kwa hiyo sisi mara nyingi hatuogopi mapepo. Na kama nilivyosema, inaonekana zaidi sio mafunuo kutoka Allah kuja kwa Muhammed, bali ni ombi ambayo Muhammed anaifundisha au kitu ambaye anaomba mwenyewe. Sio kwamba ni kitu inawezekana Allah anaweza kafunua ombi la kuomba kwa sababu anataka watu waombe hivyo. Hiyo kwa njia hiyo ingewezekana ukasema kwamba ni mafunuo, lakini inaonekana zaidi ni ombi, sio maneno kutoka Allah inayofundisha juu ya namna ya kuishi. Nafikiri sura hiyo inaishia hapo. Sina mambo mengi sana na hakuna kitu ambaye ilinishtua sana isipokuwa labda tu kusema kwamba kidogo inanishangaza kuona kwamba kama ni nabii wa Mungu aliye juu anaogopa mambo kama hayo. Hiyo kidogo imenishangaza. Lakini kama una maswali, kama wewe una mawazo juu ya hiyo sura, labda wewe umeona kitu ambaye mimi sikuiona, ninategemea kwamba kile unapofungua kipindi kwanza unasoma sura mwenyewe kusudi uweze kuielewa vizuri, na kama una hayo maswali yalete, halafu tujadili, tufikirie, tusaidiane vipi. Kwa hiyo mpaka hapo tutakapojaliwa kuonana tena, Mungu akubariki na kaa salama.